Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
George Kavira wa Kagera Sugar ndiye mchezaji mwenye umri mkubwa zaidi ligi kuu Tanzania bara msimu wa 2018 na 19. Kavira na umri wa miaka 39 alianza kucheza ligi kuu Tanzania bara akiwa na timu ya Coastal Union kwenye miaka ya 90. Naitwa Elias Solomon, hii ni Kona Mwanaspoti. Karibu tuzungumzie yale yenye uzito ambayo tumekuandalia leo hii. Kubwa ni kuhusiana na issue za usajili zinazoendelea, na inafahamika muda mchache umebaki kabla ya dirisha la usajili kufungwa. Lakini pia tutaangalia nafasi za timu za England kufika mbali kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya. Inafahamika tayari ile hatua ya makundi imeshamalizika. Moja kwa moja tuanze na issue za usajili zinazoendelea hapa nchini. Moja kwa moja tujiunge na Andrew Kinga Mkono kutoka kwenye chumba chetu cha habari ambacho tunakitumia kuandaa magazeti yetu ya The Citizen, Mwananchi na Mwanaspoti. Kwa upande wako Andrew, una kipi cha kuzungumza kipindi hiki ambacho kina minong'ono mengi kuhusiana na usajili?
Kwa msimu huu tukiangalia dirisha dogo linakaribia kufungwa, itafungwa Jumamosi. Ni zimebaki takribani saa kadhaa tu kabla ya dirisha kufungwa, na kwa timu zote zimejitahidi kusajili, lakini usajili wenyewe kama umepoa, na unaonekana umepoa kwa sababu hizi klabu kubwa zimekuwa na maneno mengi kuliko vile vitendo. Labda ukiacha Simba ambao wamemleta huyo mchezaji kutoka Burkina Faso, naamini usajili wake utakuwa na tija, hasa kwa kuzingatia Kapombe ni mgonjwa. Kwa hiyo uwepo wake kwenye timu utakuwa na changamoto mpya kwenye timu, na naamini kwenye mechi ya kesho dhidi ya Nkana hataweza kucheza, labda mechi za ligi kuu zitakazoanza baada wakisharudi kwenye mechi ya kimataifa. Kwa hiyo naona Simba wakizidi kujiimarisha. Yanga wao nimesikia wamesajili, lakini vile vile kuna taarifa kwamba yule Mkongo Ruben Bomba alikuwa anataka kusajiliwa naye vile vile usajili wake umeishia hewani, kwamba kocha inasemekana ameamua kuachana naye, hana mpango wa kumsajili. Kwa hiyo ukiangalia Yanga hawana usajili wote watakaofanya. Labda kuna hizi tetesi za Boban kutaka kusajiliwa na Yanga, na ambazo inachekesha kidogo kumuona mchezaji ambaye kwa umri wa Boban kwenda Yanga, wakati kuna wachezaji wengi vijana ambao sasa tulitegemea wawe ndio wanatakiwa na hizo timu wakafanya makubwa huko kuliko Boban.
Tuongelee sasa, tunafahamu kwamba ligi kuu Tanzania bara hakuna mdhamini. Unadhani kwa namna gani timu zinaweza kuathirika kipindi hiki cha usajili?
Kuhusu swala la kukosekana mdhamini wa ligi kuu, hilo ni pigo, sio kwa timu zote za ligi kuu, ni pigo kubwa sana. Au tunaona wanasajili, Azam wamesajili, wamemleta Chirwa kwa sababu wana uwezo wa fedha. Kwa hiyo hizi timu nyingine zote zimeishia kusubiri kuomba omba kwa mkopo, wachezaji wa mkopo, na timu zinawakimbiza wachezaji wao, na hata Yanga wanashindwa kusajili, pamoja na kwamba wanasema kocha sijui hataki wachezaji, nao vile vile inaonekana na swala la fedha linawasumbua. Kwa hiyo kukosekana kwa fedha, timu nyingi zinashindwa kusajili kwa sababu watu kumsajili mchezaji mpya ni anatangaza dau kubwa. Kwa hiyo ni bora ubaki na wale ambao uko nao ambao wanaweza kujikimu, kuvumilia shida zako ambazo unazo kwa wakati huu, kuliko kumleta mchezaji mpya uanze kumpa dau jipya. Maana mtu atataka milioni 20 30, hizo milioni 20 30 si bora walipe mishahara wachezaji waliokuwa nao na waweze kufanya vizuri uwanjani. Kwa hiyo naamini kukosekana kwa mdhamini kumepunguza chachu ya usajili na vile vile mwenendo wa ligi kufanya ligi imekuwa imepoa sana kwa msimu huu kutokana kwamba na udhamini haupo. Kwa hiyo wale wenye fedha ndio wanaendelea kutawala na kutamba kwenye ligi kuu kwa sasa.
Naam, huyu alikuwa ni Andrew Kinga Mkono. Amezungumzia kiundani kuhusiana na issues zinazoendelea kipindi hiki cha usajili. Inafahamika kwamba huwa ni kipindi ambacho clubs za ligi kuu zinakuwa busy kuangalia namna gani ambavyo zinaweza zikaboresha vikosi vyao. Klabu bingwa barani Ulaya, hatua ya makundi imemalizika. Timu zote za England nne kwa maana Manchester United, Manchester City, Liverpool na Tottenham Hotspur zimeingia hatua ya 16 bora. Tunajiunga na Edo Kumwembe kutoka kwenye chumba chetu cha habari, atupe tathmini ya namna ambavyo timu za England zinaweza zikafika mbali kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa. Edo, tathmini yako ikoje?
Kama unavyoona timu zote nne za England zimefuzu, na hii inamaanisha kwamba kuna nguvu ambayo ipo katika soka la Kiingereza kwa sasa. Kwa hiyo Kufuzu kwa wote ni tofauti na misimu iliyopita ambako utaona mmoja anakwenda au wawili wanakwenda au inakuwa hivi inakuwa hivi, lakini kwa sasa hivi moja kwa moja inaonyesha kwamba kuna nguvu imeongezeka katika soka la Kiingereza. Lakini ifikapo Februari katika knockouts tutaanza kupima haswa nguvu zao ziko vipi, kwa sababu sasa hivi katika michuano ya ligi ya mabingwa kuna timu nyingi sana kutoka Ulaya Mashariki kule ambazo hazina nguvu sana, zimeshushwa hadi zimeletwa katika ligi ya mabingwa, zinaenda moja kwa moja tofauti na zamani. Kwa hiyo kuna timu nyingi dhaifu zinakuwepo kwenye group stages tofauti na zamani. Kwa hiyo kupima nguvu yao kupitia kwenye makundi ni ngumu sana wakati mwingine, isipokuwa kupima kwenye knockout stages, hilo ni muhimu, ndiko wanakoanza kucheza baadhi ya mechi ambazo ni ngumu, kwa sababu tayari wanakuwa wameshapitia mchujo. Lakini overall nikiangalia nafasi yao kwa ujumla katika michuano ya ligi ya mabingwa msimu huu, naona wana chance nzuri. Liverpool, Manchester City wana nafasi nzuri kwa sababu naona soka la Spain kidogo kama nalo linataka kuanza kuyumba. Ukiangalia Madrid hawako sawa. Ingawa wamechukua ubingwa Ulaya mara tatu mfululizo, lakini siamini kama Madrid yao wanaweza wakatetea tena ile taji baada ya kuondoka Cristiano. Lakini vile vile kuna wachezaji wengi wamekamatwa na age. Kama uliona wanafungwa na CSKA home and away, wakina Benzema wamo ndani, wakina Marcelo. Kwa hiyo kuna nguvu ya Madrid ambayo sioni kama watafika fainali. Lakini Barcelona wanabakia kuwa na Lionel Messi ambaye ndo analeta tofauti sana, na sasa hivi kidogo Dembele anajitahidi, lakini nao hawako hivyo. Ukiangalia hata kwenye La Liga wamedrop pointi nyingi sana. Kwa hiyo nadhani ni msimu ambao timu za England kama zikikaza, adui mkubwa anaweza akaja akawa PSG, kwa sababu Bayern nao hawako kihivyo sana. Kwa hiyo kwangu mimi kama timu mbili za Spain haziko vizuri, Madrid na Barcelona, alafu na PSG sio vizuri, basi timu za England zina nafasi kubwa sana. Kwa hiyo mimi naona kuna nafasi kubwa, lakini hasa kwa Manchester City na Liverpool. Manchester United sio wapi nafasi sana.
Edo, mbali na nafasi ambazo umetoa kwa timu za England kufika mbali kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya, pia weekend hii tuna mchezo mkali kweli kweli unaosubiriwa kwa hamu kati ya Liverpool dhidi ya Manchester United. Pengine unauzungumziaje mchezo huu?
Liverpool na Manchester United, watu wanachukulia kwamba itakuwa it's easy game for Liverpool. It's not, kwa sababu Jose Mourinho katika miaka ya karibuni, tangu power yake naye ipungue, United power ipungue, bado amekuwa akitoa mechi za kushangaza sana za against big team. Kama utakumbuka msimu uliopita Anfield, mechi kama hii alikwenda akapaki basi akapata suluhu ya bila bila. Watu wamelaumu, lakini at the end of the day yeye amepata alichokitaka. Wakacheza mechi moja Aprili 7 nakumbuka, ilikuwa Manchester City dhidi ya Manchester United. Manchester City akaongoza mabao mawili. City alikuwa akishinda anatangaza ubingwa. Haikuwezekana. Kipindi cha pili Pogba akafunga mabao mawili, Smalling akafunga moja, 3-2. It was a very stunning results. Kwa hiyo wiki chache zilizopita walicheza na Arsenal, ilionekana kama United atafungwa hiyo mechi, akatoka sare. Alicheza na Chelsea msimu huu tena mechi ambayo ilionekana kama vile ingefungwa, akatoka sare 2-2 Stamford Bridge. Kwa big games Jose anajua jinsi ya kuzimaster, haitakuwa rahisi sana, ingawa kwa chance mimi nawapa nafasi kubwa zaidi Liverpool. Kwa they create chances, they score a lot, wana beki nzuri, wana goalkeeper mzuri, kwa overall wako vizuri, lakini inategemea sana na jinsi ambavyo Jose anaamua aichezeshe timu yake, icheze katika staili gani, iwe ngumu kiasi gani, anawahamasisha wachezaji kiasi gani. Hizo nimekutajia mechi kama nne ambazo watu wote walikuwa wanajua United anafungwa, lakini akapata sare ama akashinda away Etihad. Nadhani ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu sana.
Nafasi ikoje Edo kwa Mo Salah kushine kwenye mchezo huu, na ukiangalia inaonekana hivi karibuni amerejea kwenye fomu yake ya ufungaji.
Always sio Mo Salah tu, ile front three ya kwao ambayo wanajivunia sasa hivi, I think is the best trio ambayo wanayo sasa hivi. Salah, Mane, Firmino, yani hiyo ndio utatu ambao unatisha zaidi katika soka la Ulaya, ni zaidi hata ule wa Cavani, Neymar na Mbappe kwangu mimi. Kwa hiyo achilia Salah tu, Salah atakuwa tishio always as we know, lakini vipi kuhusu Mane naye tishio, Firmino tishio. Kwa hiyo kwangu mimi Salah atakuwa tishio, lakini ule utatu utakuwa tishio zaidi. Salah anaweza atasifunge, lakini Mane can score, Firmino can score.
Tumalizie Edo, tutegemee kuiona United ikicheza kinamna gani katika mchezo huu?
Kwangu mimi nadhani United itacheza defensive game. Itaangalia zaidi isifungwe kuliko kwenda kujaribu kuattack, kwa sababu naona Mourinho anajua kabisa kwamba nguvu ya kupishana na Liverpool ni ndogo, na ndicho kitu ambacho kilitokea last season. Alipogundua nguvu yake ni ndogo tu, hakwenda sana mbele, alimwacha Lukaku peke yake, akawa anapiga long balls, akacheza defensive game, na ndicho ambacho naona anakifanya, ingawa haitamsaidia kwa sababu akipata sare alafu Arsenal anashinda dhidi ya Southampton, Liverpool, I mean Chelsea anashinda dhidi ya Brighton, anajikuta ameachwa pointi 11 na mtu ambaye anashika nafasi ya 4. Kwa hiyo gap lake la top 4 litakuwa liko kubwa sana. Sidhani kama itakuja itamsaidia.
Asante sana Edo kutoka editorial, lakini awali alizungumza Andrew Kinga Mkono kuhusiana na issue za usajili. Hatuna la ziada. Kwa niaba yao naitwa Elias Solomon. Endelea kuwa karibu na MCL Digital kwa ajili ya kupata taarifa nyingine kemkem za kimichezo, siasa, uchumi na nyinginezo. Asante.